Brother's mouth here in Kenya.
Tuma, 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 tuma.
Send us, send us, send us.
Unatuma, unatumia ndugu yako inaanguka 100.
You send your brother 100, it falls in his mouth.
Dola 100 unatumia dada yako tena dola.
$100 to your sister again.
Wakisha meza wananyamaza.
When they swallow, they keep quiet now.
Unakaa muda,
After some times, when you are nearing to get money,
ukienda kupata pesa, oh,
they start now
tena unatuma zinaanguka kwa mdomo.
calling you again. Then you send to them again, they fall in their mouths.
Kama sio hiyo,
If not that way,
kesi imeamuka kotini. Oh,
you are having case in court to take that your money.
kila kitu ambacho unaguza kinapepetwa,
Whatever you are touching is being shifted.
sababu hauna madhabahu, unakuwa maskini.
Because you don't have an altar, you become poor.
Lakini wakati ambapo unamtolea Mungu kwa madhabahu yako yenye nguvu,
But when you are giving unto God at your powerful altar,
nguvu za hayo madhabahu hufanya pesa zako za biashara kuwa na nguvu na akili yako kuwa na nguvu na maisha yako kuwa na nguvu.
the powers of that altar makes your business money to be powerful and your minds to be powerful and you to be powerful.
Mtu ameelewa hiyo?
Have somebody understood that?
Usipoelewa nitaomba Mungu ukilala usiku usikie ni kama kitu kinakubishia hapa. Elewa, elewa, elewa.
If you fail to understand, I will pray to God that when you are asleep, you'll hear something knocking at you, telling you to understand.
Mtu ameenda kwa mganga, amekuwa tajiri, alitoa kwa mganga.
When somebody goes to the witch doctor, he has become rich. He gave to the altar of the witch doctor.
Je, wewe ukiona madhabahu yenye nguvu na ukatoa hapo uwe tajiri, kama inaponya watu, si inatajirisha watu?
Now what about you? If you say powerful altar and give there and you become rich, if it heals people, have it not making people rich?
Inua mikono usemeni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Unafanya nini huko?
What are you doing there?
So what do you have?
I have a house, but I pay mortgage. Sorry.
You are paying mortgage and you have a house.
Yes, sir. Yes.
How many years have you been working?
Umekuwa ukifanya kazi kwa muda upi?
24 years.
Nimekuwa nikifanya kazi kwa miaka 24, anasema.
So the house is not yours.
It's not.
Kwa hivyo
My house is only 3 years.
You are paying mortgage for how long?
For 30 years.
unalipa nyumba ya mkopo kwa muda gani?
What?
30.
Huh?
Kwa miaka 5.
30 years.
30 years. Now, let me tell you 30 years.
30.
What is what that?
Kwa miaka 30.
Do you know 30 years? Yani mpaka siku ile anazeeka 30 years.
Miaka 30 akilipa nyumba ya mkopo.
How old are you now?
Una umri wa miaka mingapi sasa?
I'm not sure. I think I'm 53. I'm not sure.
Sina uhakika, nadhani na miaka 53, lakini sina uhakika.
How many years have you been paying the mortgage?
Umekuwa ukilipa hiyo nyumba kwa miaka mingapi?
Only 3 years.
Nimelipa tu kwa miaka 3, anasema.
Nimetupa. Unajua hesabu isipoingiana ni wewe ndio. So my sister, you are now around 50
Dada yangu sasa uko yapata miaka 50 kwa umri.
I'm over.
plus 28,
Yes.
Ukiongeza 28,
that is 70 something.
hiyo ni 70 na kitu.
Yes.
So you finish paying mortgage when you are too old to live in that house.
Sasa utamaliza kulipa mkopo wa nyumba kama umezeeka zaidi, hata kuishi kwa hiyo nyumba itakuwa ngumu.
Yes.
If you are paying mortgage, what else can you do with money that is not enough? Nothing.
Kama unalipa mkopo wa nyumba, nini unaweza fanya na pesa ambazo
Nothing.
I will bless you from my altar.
hazitoshi? Hakuna.
Yes, sir. Thank you.
Nitakubariki kutoka kwa madhabahu yangu, mtumishi anamwambia.
So technically, she is poor.
Kwa hivyo kwa ukweli yeye ni maskini.
The only thing she will own
Chochote cha pekee ambacho atamiliki
is a house where she will live and become old and die somewhere there.
ni nyumba ambayo ataishi na kuzeekea na kufia mahali pale.
No vehicle, no nothing.
Hakuna gari, hakuna lolote.
Ziko zote, mwenyewe hapa.
They are all. Where is the owner?
Ziko zote.
They are all.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Ukiona madhabahu mazuri kimbia,
When you see a good altar, run to it,
ujipatie muda,
that you may give yourself time,
Mungu abadilishe maisha yako.
that God may change your life.
The star of success
Nyota ya mafanikio
is not equal to your currency.
haifananishwi na sarafu yako.
We have our own economy in our kingdom.
Tuko na uchumi wetu binafsi kwenye ufalme wetu.
When an American ambassador comes to Kenya,
Wakati balozi wa Amerika anakuja Kenya,
he is paid according to their economy.
analipwa kulingana na uchumi wa nchi yake.
When you join the kingdom of God, you are blessed according to the economy of heaven.
Unapojiunga na ufalme wa Mungu, unabarikiwa kulingana na uchumi wa mbinguni.